Wa mchezo mchafu nimekuwa kwa siasa na twajua vile kazi inapangwa, ikishapangwa wengine wanakuja wanapangua. Kwa hivyo Mheshimiwa Sonko lazima kuna watu walikuwa wanampangulia kazi na yeye ashapanga.
Kazi na mwenyewe ashapanga.
Kwa hivyo siasa ni uwanja wa mchezo mchafu.
Kwa hivyo niungie ukiwa mchafu ama katika
Tutaona tu.
Yaani wamaanisha watu wote wanaoingia katika siasa lazima wawe wachafu?
Umsemo mimi siupendi umsemo mheshimiwa. Ati siasa ni uwanja wa uchafu.
Mie mwenyewe ni mwanasiasa, lakini uwanja ni mchafu.
Hii inamaanisha nini?
Siasa ni uwanja mchafu kweli. Nitakuregesha nyuma kwa lile neno la matusi ambalo hatukupata suluhisho lake. Naweza kusema hivi, pengine niliteleza ile yangu sasa
Ya rais ama yapi? Ya.
pengine nakubali niliteleza, na kwa niaba ya Wakenya wote wale wanaonisikiza, kwa niaba ya wale wanaishi na albinism, na nimekuwa na sherehe kubwa na wao pale, pengine niliteleza kumdescribe mpinzani wangu kwa hilo neno, lakini sikumaanisha kuinja ama kudemean ama kudharau watu wanaoishi na hiyo albinism.
Haswa wale wanaoishi na naam. Na albinism.
Mimi nawapenda watu wako na disability, nawapenda. Tunavokaa hapa leo, mimi ni patron wa watu wale wanaishi na dwarfism. I'm the national patron.
Lakini wewe si mfupi Sonko mheshimiwa.
Si mfupi, lakini mimi ni patron wao kama kiongozi. So na mimi nasema hivi, sita apologize kwa mwanasiasa yoyote, including yule nilimuita hilo neno. Sita apologize kwake kwa sababu yeye alienda pia mbele ya media akaniita mimi hooligan, na mimi na serve hooligans kidogo.
Huna apology na yeye.
Kwa hivyo hata yeye kwanza apologize kwa wale hooligans kidogo wa Nairobi zaidi ya 800,000 kuniita mimi hooligan na serve hooligans, na wale wenzake ambao siasa yao imefika menopause kama mheshimiwa huyo Maina Kamanda wa Starehe, huyo angeenda nyumbani pamoja na mheshimiwa Kibaki, sababu yeye amekuwa kwa siasa nikiwa nursery school, primary school yako kwa siasa
Naam. Maneno mazito haya mheshimiwa.
Sasa ya siasa imefika menopause.
nursery, unaelewa? Menopause neno matusi, tafadhalini endeni kwa dictionary. Naheshimu watu. Hata mtoto akisema menopause hiyo si sawa. Menopause ni kikomo cha jambo lolote.
Cha kipindi fulani
Kwa hivyo siasa yake imefika kikomo.
lakini sana sana
Chochote anachoongea akisaidiwa Kenya, hatuwezi kumwita role model kwa sababu amechoka kisiasa, amefika menopause, amefika kikomo.
amechoka. Naam.
Siasa yake hawezi saidia, hawezi zalisha nchi, hawezi peleka nchi mbele.
Naam.